Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa matta'ahu bis-sihha wal afiyah, thumma inna al-maqsuda bil-haram fi Makkah wal Madinah, kisha hakika linalokusudiwa likaitwa ni haram katika mji wa Makka na mji wa Madina, katika maeneo ma tuhitu bihi alhududu likulli minhuma, ni lile eneo ambalo limezungukwa na ile mipaka ya sehemu zote mbili hizi. Makka mipaka yake ni hii, hii ni haram. Madina mipaka yake ni hii, hii ndiyo haram. Wama shaa, na yale yanayoenea huko yakasikika, min itlaqi alharami ala almasjid an-nabawi faqat, kutamkwa neno haram na kukusudiwa peke yake ule msikiti wa Mtume tu, kama wanavyosema baadhi ya watu, fahuwa min alkhata'i shai', hilo ni miongoni mwa makosa yaliyoenea, halina ukweli. Kwa maana anataka watuambie Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala kwamba wako watu wanazingatia haram Madina ni ule msikiti peke yake. Anasema hili ni miongoni mwa makosa yaliyoenea, liannahu laysa huwa alharamu wahdah, kwa sababu si kweli kwamba msikiti mtukufu wa Madina peke yake ndiyo haram, bali almadinatu kulluha haramun, bali Madina yote ni haramun, ma baina airin ila thaurin, sehemu iliyo baina ya Airi, jabali hili na jabali Thaur, majabali haya mawili, kutoka huku kwenda huku, huku kuna Airi, huku kuna Thaur, hapo katikati hiyo ni haram. Wama baina labataiha, na eneo lilio baina ya laba mbili. Laba ni ardhi yenye mawe meusi. Madina kuna sehemu mbili, huku kuna mawe meusi na upande mwingine kuna mawe meusi. Hizi mbili zinaitwa labatai, maana ni tasnia ya neno laba. Laba ni moja, labatun, wa laba ni ardhi yenye mawe meusi, laba. Kwa hiyo huku kuna laba, huku kuna laba. Ma baina laba wa ma baina labataiha, na lile eneo liliopo baina ya laba mbili, ardhi zile za mawe nyeusi, upande huu na upande huu, kuanzia kule kuja huku, hapo katikati kote ni haram. Na kwenye jabali Thaur na jabali Air, hapo katikati kote ni haram. Tumeelewana vizuri hapa? Imekuja neno laba kwenye ile hadithi. Nani anakumbuka ile hadithi ambayo imetaja neno laba? Nani anakumbuka ile hadithi imetaja neno laba ta laba ta? Kuna anakumbuka? Yule bwana alifanya jimai na mkewe mchana wa Ramadhani, alafu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka fatwa, akaelekezwa cha kufanya. Katika hayo atoe sadaka, hana cha kutoa sadaka. Akaja mtu na sadaka zake za tende, akamwambia chukua hizi kazitoe sadaka kwa maskini. Kosa akafanya yeye, cha kutolea kafara hana. Anakuja mtu na sadaka yake atoa, Mtume anampa, basi chukua hii katoe sadaka, iwe ni kafara kwa maskini, kawape sadaka maskini. Anasema ya Rasulullah, wallahi wallahi hakuna ma baina labataiha ahlu baitin afqar, baina ya laba mbili, laba ya upande huu, yani ardhi hii nyeusi yenye mawe upande huu na ardhi hii nyeusi ya upande huu, baina ya sehemu mbili hizi hakuna watu wa nyumba mafakiri zaidi kunishinda mimi. Manake acha nichukue mimi mwenyewe tu ya Rasulullah. Akacheka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake kosa utende wewe, kafara huna, aja mtu na sadaka yake, chukua kaigawe kwa maskini, pia waitaka wewe. Radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Akataja neno ma baina labataiha, imekuja kwenye Umdatul Ahkam. Waqad qala alayhi salatu wassalam, Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Almadina haramun, ardhi ya Madina ni haram, ardhi yenye hadhi yenye utukufu wake. Ma baina airin, kuanzia baina ya Jabal Air ambalo liko upande wa janub, kusini mwa Madina, ila Thaurin, mpaka upande wa pili wa Jabal Thaur. Rawahu al-Bukhari. Na hii Air kutoka kwenye msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye Jabal Air wanakadiria kuna kilomita 8.5, kilomita 8 takriban .5 kutoka kwenye msikiti wa Mtume mpaka lililopo hilo sehemu Jabal Air. وقال صلى الله عليه وسلم إني أحرم ما بين لابتي المدينة، mimi naharamisha ma baina labatai almadina, baina ya laba mbili za Madina, baina ya laba mbili za Madina, yani ardhi mbili zenye mawe meusi ya Madina, kwamba kuanzia kule mpaka sehemu hiyo upande huu, maanake upande wa mashariki ya Madina na upande wa magharibi ya Madina, huko pia naharamisha kwamba kipande hiki ni kipande cha haram. Na tukisema Mtume akiharamisha maana yake nini? Najizuia kutokuyafanya mahala hapa yasiyotakikana ili pawe ni haram, wa ila sio yeye maharamishaji. Dhahiri, tuelewane hapo. Inni uharimu ma baina labatai, laba ya sharqi na laba ya gharbi, mashariki na magharibi ya mji wa Madina. Naharamisha vipande vya ardhi vilivyopo baina ya mashariki na magharibi. Upande wa mashariki kuna laba, ardhi nyeusi yenye mawe, kadhalika Madina. Mahala hapo napaharamisha an yuqtaa idahuha, isikatwe miti yake. Idha, aina fulani ya miti, isikatwe miti yake. Makka vile vile katika haram, katika maana ya haram kwamba isikatwe miti yake, kama ilivyokuja riwaya ya Anas ibn Malik aliyotaja al-Imam al-Bukhari, la yuqta'u shajaruha, haikatwi miti yake, miti ya haram haikatwi, ile iliyojiotea, ile iliyojiotea. Ama mtu mwenyewe kapanda mahindi yake, kapanda mtama wake mfano, asije mtu akamwambia acha mtama, acha. La, alichokipanda mwanadamu anaruhusiwa kukivuna na kukifanya mambo mengine. Kile kilichoota chenyewe, kwa maana kimeoteshwa na Rabbul Alamin subhana. La yuqta'u shajaruha, haikatwi miti yake, wala yuhdathu fiha hadath, wala hapafanywi uzushi, hapafanywi uzushi kwenye haram. Ukawa na vitabu vyako wasoma Wasilatu Shafi uko kwenye mahema ya Mina, kama wanavyofanya baadhi ya mahujaji wa Kitanzania wakienda kule. Wengine wanasikika kabisa wanadhikiri, wanakohoa mtu, makadiria wanadhikiri, wanafanya hadath kwenye viunga vitukufu, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani. Bali wengine wanapiga madufu, wakija huko wakajisifia kwamba matari haram, matari tumeyapiga Makka. Ah, shujaa shujaa wewe, umepiga matari Makka, si basi. La yuhdathu fiha hadath, hakuzushwi uzushi. Man ahdatha hadathan, yeyote atakayezusha uzushi kwenye haram, fa alayhi la'natullah, laana ya Allah iwe juu yake na malaika na watu wote wamlaani mtu huyo. Hadithi hii kwenye Bukhari kutoka kwa Anas ibn Malik. Anasema katika hadithi, inni uharrimu ma baina labatai almadina an yuqta'a idahuha au yuqtala sayduha, au kuuawa kiwindwa chake, au kuuawa kiwindwa chake. Kwenye haram haifai kumuua Mnyama au ndege anayewindwa muache kama alivyo. Umemwona swala, muache kama alivyo, yuko kwenye haram, hapigwi wala hauawi. Sio kafikiri kwamba uko Tanzania ukatafuta jiwe liko wapi. Kadhalika njiwa, umemwona labda mathalan tetere, mwache kama vile alivyo. Na wale waliokwenda Maka wanaona wale njiwa wa Maka wanavyokuwa hawana wasiwasi. Njiwa wa Maka aweza akapuruka akapita kwenye masikio yako, pap, humfanyi kitu, yaani huruhusiwi kumfanya kitu, haifai. Mwangalie kama alivyo. La yabluwannakum Allahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaibi faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Enyi wale ambao mmeamini, hakika Allah anakupeni majaribuni, anakutieni kwenye majaribu kwa kuwapa sehemu ya wanyama wawindwa, tanaluhu aidikum wa rimahukum, ambao mnao uwezo wa kuwafikia kwa mikono yenu na mikuki yenu. Allah anakutieni majaribuni kwamba hivyo hapo, lakini haramu kuifanya kadha wa kadha wa kadha. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, ili Allah amjue yule anayemuogopa kwa ghaibu. Maanake uko wewe peke yako na mnyama kwenye jangwa, njaa ya kuuma, sungura huyu hapa, Allah anakuangalia, wamuogopa kwa ghaibu. Mnyama ambaye anafikiwa na mkuki wako, anafikiwa na mkono wako. Waman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim, atakayechupa mipaka ya Allah baada ya bayani hii aliyoitoa, basi huyo atapata adhabu kali iumizayo. Katika Suratul Maida. Ya ayuha, akaendelea aya, la taktulu sayda wa antum hurum waman qatalahu minkum mutaammidan fajazaa'un mithlu ma qatala minan na'am, msiwaue wanyama wawindwa ilhali mko katika ihramu, na yeyote atakayemuua mnyama muwindwa miongoni mwenu kwa kukusudia, amedhamiria kabisa amuue sungura, basi malipo yake ni sawa na mnyama aliyemuua katika wanyama wengine. Ahukumiwe na watu wawili waadilifu miongoni mwenu. Umeua sungura, wanakuja mahakimu wawili. Wewe ndio uliua, umemuua sungura? Ndio mimi bwana. Bahati mbaya au makusudi? Nilidhamiria. Sasa wewe watakiwa umwage damu ya mnyama kwa sungura huyu, chinja ng'ombe. Basi tafuta ng'ombe mchinja, wanapewa mafukara wa Maka. Ahukumiwe na watu waadilifu kwamba kwa sungura huyu wewe utachinja kadha wa kadha katika wanyama hoa. Mje mnyama hoa. Anasema hafidhahullah, wa min almaalumi, na miongoni mwa yenye kueleweka na kufahamika, anna almadinata qad ittasaat fi hadha zaman, kwamba Madina, mji wa Madina umetanuka katika zama hizi, hatta kharaja juz'un minha anil haram, mpaka sehemu ya kile kilichoongezeka katika mji wa Madina, naam, kimezidi haram, ikatoka sehemu ya haram, yani watu wakawa wamejenga nje ya haram, mji umetanuka. Walihadha, na kwa ajili ya hili, la yuqalu, isisemwe, inna kulla almabani almawjuda, kwamba hakika majengo yote yanayopatikana fil Madina, katika mji wa Madina, min alharam, kwamba yote majengo haya yapo ndani ya haram, hilo lisisemwe. Walakin ma kana dakhila alhududi alharam, lakini majengo yaliyopo ndani ya mipaka ya haram, minha, katika huo mji wa Madina, au minha, miongoni mwa majengo hayo, fahuwa haram, basi nayo yameingia katika haram. Majengo yaliyopo ndani ya mipaka ya haram yapo ndani ya haram.
Wama kana kharija hududihi, wama kana kharija hududi alharam, na majengo yaliyopo nje ya mipaka ya haram, fa innahu yutlaqu alayhi annahu min almadina, yatafaa kuitwa kwamba majengo haya yako katika mji wa Madina. Naam, walakin la yuqal, lakini isisemwe innahu min alharam, kwamba eti majengo hayo na nyumba hizo zipo ndani ya haram. Isisemwe hilo, kuitwa kwamba majengo haya, unaishi wapi bwana? Naishi Madina. Sawa, waishi wapi? Niko ndani ya haram ya Madina hapa, alafu uko nje ya mipaka ya Madina. Hili halitakikani kwa maelezo ya Sheikh hafidhahullah ta'ala.